Vijana 20 wa Kitanzania wenye umri chini ya miaka 16 wanaocheza Dar es Salaam Soccer Academy DSA wamefanikiwa kuondoka nchini alfajiri ya Juni 19, 2024 kuelekea Madrid, Hispania kwa ajili ya mashindano ya Mad Cup ambayo yataanza Juni 21 na kumalizika Juni 26. Pamoja na kuwa mashindano hayo yanatoa fursa kwa vijana wa Kitanzania, lakini mchezaji Omar Muhsin wa akademi ya DSA baada ya kumalizika kwa mashindano hayo hatorejea nchini, ataenda direct kufanya majaribio katika klabu ya Valencia SPF hadi mwezi Agosti 2024, na akifanikiwa kufuzu majaribio basi ndio itakuwa safari yake ya kwanza kucheza soka la kulipwa itaanzia hapo.
Naitwa Omar Mohsen, nachezea DBA, nacheza attacking midfield as a winger. Naenda Mad Cup kucheza tournament hii na tunaenda kuhakikisha tuishinde, na trials naenda Valencia, kuna club inaitwa SPF. Yeah, na nashukuru sana.
Wewe una umri gani?
Na miaka 15.
Kwa hiyo ukimaliza mashindano unaenda moja kwa moja SPF.
Yeah, naenda trials yangu SPF.
Trial muda gani?
Mpaka August.
Sasa labda pengine kwenye trial hiyo unajiona ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanategemea kufuzu.
Ndiyo, najitegemea, najiaminia na nitaweza kupambana na niendelee na challenge hizo mpya.
Unacheza position gani?
Attacking midfield.
Nani role model wako?
Douglas Costa, Mohamed Salah, Vini.
Mimi kwa majina naitwa Omar Waziri Saidi. Mimi naishi Mbezi na ni mchezaji wa Dar es Salaam Soccer Academy. Nimepata nafasi hii ya kwenda kushiriki mashindano ya Mad Cup, na nikiwa katika mashindano hayo nipo katika age ya miaka 16. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na pia namshukuru sponsor wangu Olympic kwa kunisupport kwenda kushiriki katika mashindano ya Mad Cup
Mashindano yanafanyika wapi?
Spain.
Umeshawahi kutoka nje ya nchi kwenda kucheza soka?
Yeah.
Kwenda wapi?
Nimeshakwenda Dubai na ndo safari hapa pili ndo tunaenda kushiriki Spain mashindano ya Mad Cup.
Mlivyosikia mnaenda Spain kushiriki mashindano ya Mad Cup, nini kilikuwa kinakuja kichwani kwako?
Yani kwa mimi ilivyonijia hiyo taarifa, kupambana tu kuonesha juhudi kwa walimu kwamba wanakuona kama unafaa kabisa kwenda kushiriki, na ndo mpaka hapa unaniona nipo hapa leo, tunajiandaa ndo tunaenda katika mashindano hayo.
Ndoto yako ni kuwa nani?
Mimi ndoto yangu mimi ni kuwa mchezaji maarufu.
Mchezaji gani anakuvutia unamtazama kama role model unatamani kuja kuwa kama yeye miaka baadaye?
Kwa mimi natamani kuwa kama Ederson.
Kwa nini Ederson?
Napenda tu anavyocheza. Kwa nchi navutiwa na Djigui Diarra.
Kwa majina naitwa Abdul Saidi Mjungu. Nacheza Dar es Salaam Soccer Academy. Nafasi yangu ni goalkeeper. Nachezea umri wa miaka 14. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa, maana mashindano haya ni makubwa. Pia namshukuru sponsor wangu alionifanya mpaka nisafiri kwenye safari hii, Olympic Petroleum Limited. Pia nawashukuru makocha kwa kunichagua kushiriki katika mashindano ya Spain ambayo ni Mad Cup. Ndio hivyo.
Kuna wengine wamelipiwa na wazazi wao kusafiri kwenda huko na kuna wengine wamelipiwa na sponsor. Ilipokuja nafasi kama hii ya kwenda kule ukasikia watu wanataka walipiwa na wazazi wao kabla hujapata sponsor, ulikuwa unaona nafasi ya kwenda?
Nilikuwa naona nafasi ya kwenda kwa sababu nilikuwa najituma katika mazoezi, nasikiliza kile anachoambiwa na makocha.
Nani unamtazama kama role model wako?
Mimi role model wangu ni Emiliano Martinez, kwa sababu napenda anavyocheza na natamani na mimi nije nicheze kama yeye.
Kwa majina naitwa Nicodemus Sebastian. Nimetokea katika akademi ya DSM Soccer Academy. Na napenda sana kumshukuru sponsor wangu Olympic Petrol kwa kunifikisha mpaka hatua hii iliyofika. Napenda sana kuwashukuru maticha wangu wanifikisha. Na napenda sana kuwashukuru Madam Masuma na Boss Maisam kwa kunifikisha mpaka hatua hii.
Unacheza nafasi gani?
Right back.
Mimi naishi Mwananyamala. Kwa mimi niliposikia taarifa hii nikaamua nikajitisha na mazoezi, nikaamua nifanye mazoezi kweli na nikaweza kumshawishi kocha
Nani unamtazama kama role model wako? Yaani kwa maana unatamani kuja kuwa kama yeye.
Alexander Arnold Trent.
My name is Minhal. I play center midfield and I'm 13 years old and I play for Dar es Salaam Soccer Academy.
Nani ni role model wako?
Ronaldo.
Cristiano.
Eh.
Ulipopata taarifa ya Mad Cup Spain, nini kilikuwa kinakuja kichwani?
Nilikuwa excited na nilikuwa excited ku show my talent.
Unapoenda kwenye mashindano kuna wengine huwa wanapata nafasi ya kubaki kwenda sehemu zingine na wengine wanapata nafasi ya kurudi.
Eh.
Mpango wako ni kucheza mashindano na kurudi au mpango wako ni kutamani kubaki kule?
Inshallah kubaki. Inshallah.
Umejiandaa kwa ushindani?
Eh, ndio.
Mi naitwa Masuma Fazal, ni founder director of Dar es Salaam Soccer Academy, academy that believes in development. And hii academy tulimfungulia mtoto wangu, and then alhamdulillah nashukuru leo tumepata hiyo nafasi kwenda Spain. Tunaenda Madrid kucheza and kwenye Med Cup, and tupo watu 21 leo, wengine wanasafiri kesho, group ya pili. And tunashukuru masponsor wetu Olympic Petroleum, tunamshukuru sana kukuwa na anatusupport sana. Tuna watoto wako underprivileged, wanapata hiyo, wana kipaji nzuri ya mpira, but of course hawana ile support system. So nimeshukuru sana kwa Olympic Petroleum kama ametupa mkono kwenye mpira and anawalinda vizuri and kwa sponsorship wake. So nashukuru hiyo kitu. Tunawaombea kheri la kila kitu kwa watoto and tuende salama na turudi salama. Na tunaenda ku we want to make Tanzania proud and tunataka tuoneshe kama Tanzania ina kipaji kubwa ya mpira na development ni kitu kubwa pia. Na alhamdulillah, inshallah tutajitahidi sana kama lengo yoyote at least tufike sehemu nzuri na tukuje na matokeo nzuri na watoto wote wapate exposure nzuri.
Mashindano yanaanza lini na yanamalizika lini?
Mashindano yanaanza tarehe 21, inamalizika tarehe 26. And yes, mashindano ni quite intense, ni aggressive, unajua vitu za Europe tena, but inshallah tutajitahidi. And yes, tunawa wish all the best watoto wetu. Alhamdulillah tumewatayarisha vizuri, and mpira ina vitu nyingi, mpira inabidi ucheze na kichwa yako, sio na nguvu tu. So yes, tumewatayarisha vitu nyingi. Inshallah sasa yoyote wataenda pale, tutaangalia vipi watacheza, but yes, we are wishing them all the best.